Hmm?
Kuna mtu kaniambia ulikuwa mpiga picha.
Mi nimepita shule.
Eh.
Mimi nilivyokuambia unajua mimi mtoto wa Kiswazi. Si mimi kiukweli mimi nimetokea maisha magumu sana sio.
Mm.
Right na watu wanaweza kaniona mimi navaa hereni navaa nini ni kwa sababu kutengeneza mazingira, kwa sababu mimi ndio nishakuwa kioo cha jamii, wasanii watu wanatuona nchi za tofauti.
Mm.
Wangekuona uko rafu, huwezi kuitambulisha nchi yako, lazima ujitengeneze.
Mm. Mm.
Na kuna tengeneza wakati mwingine na act, hata vitu vingine ambavyo sitaki nivae, navaa ili mradi basi nisije nikaonekana Diamond ni msanii mbona mchafu. Mimi naweza kusema ndio maana kitu kingine ambacho kinanifikisha mbali sana, napata manya tofauti tofauti kwa sababu appearance yangu inakuwa inanibeba si.
Eh. Mm.
Lakini mimi nimetokea maisha ambayo mtaani kwetu, yani kwanza mimi hata wengine walikuwa unajua maisha ya chini unajua sana.
Nakuelewa.
Nishapitia kazi nyingi, nimeshapiga picha, ilikuwa kuna sehemu kuna studio ya kupiga picha so passport size hiyo kwa mwanangu Mark Vidili pale.
Mm.
Nishafanya, nishauza mitumba. Mimi mpaka dakika mwisho nakaribia kutoka, mimi nilikuwa nauza nguo mitumba sio. Naenda nanunua mzigo wa jumla tunaweka dukani Magomeni karibu na Sharobaro studio.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa mimi nimepitia shughuli nyingi sana ngumu ngumu, nishafanya mambo mengi sana. Hata siso mimi nishaokota si. Wale wanaongea siso kusaluka wale wanaelewa si.
Siso ni nini?
Siso ni kuna vyuma fulani hivi ambao watu wanakuwa wanaokota vyuma chakavu si.
Ni nini? Eh.
Waya nini? Kwa hiyo ukienda unapima unauza. Yaani nimepitia maisha mengi ya.
Unapata hela. Eh, okay.
Na ndio maana nakuwa kila siku nikikaa nafikiria vitu vipya na nini. Mtu anaweza kana Diamond Bisho, brother man, unaona? Mimi nafanya kwa sababu tu ya muziki nitengeneza pia ni sote tunaone kama jamaa vipi tena mbona tuangusha watu wanakukubali.
Maana huwezi kukaa kama umeokota vyuma chakavu sasa hivi.
Ah, siwezi tena.
Eh.
Japokuwa kuna vitu vingine nakuwa na vimisi kwa sababu mimi napenda sana kula vyakula vile vya mtaani mtaani na nini. Mimi nimezoea hivyo.
Mm.
Napopata mialiko kwenda nchi tofauti tofauti na nipa tabu sana katika mahoteli makubwa kula vyakula makubwa makubwa naona kama si enjoy si.
Mm.
So nakuwa napaga jamani, mimi nendeni mkanitafutie sehemu mnazojua leo kanitafutie chakula nileteeni. Napendaga hivyo wakati mwingine.
Mm.
Yaani nishazoea kinyumbani nyumbani.
Kwa hiyo ukiwa unatazama.